Wow. Kutoka sura ya 13 mstari wa 17. Amen. Wow. Oh, God. Somo ni mtazamo na namna unavyoweza ukaathiri kufanikisha au kutokufanikiwa, kufanikiwa au kutokufanikiwa. Namna mtazamo wako unavyoweza ukasababisha ufanikiwe au usifanikiwe, mtazamo wako mwenyewe. Haleluya. Na tabia ya kuangalia vyanzo kutoka nje, itakuwa ni fulani kasababisha, itakuwa ni hali fulani, itakuwa ni utawala fulani. Lakini busara na hekima ni kuangalia kutoka ndani, sababu huyo anayekuonea, kwa nini hawaonei wengine? Sawa? Hata shetani mwenyewe, shetani mwenyewe anipendi, ananitesa. Kwani anakutesa wewe? Kwani sisi wengine hatuoni? Wewe ndio una kasoro. Biblia inasemaje? Palipo mzoga ndipo wanapokusanyika nini? Tai. Umeelewana? Palipo mzoga ndipo wanapokusanyika nini? Sio kwamba yaani nzi mimi wananipenda, yaani mimi hawakupendi. Una kitu chao. Si ati? Una kitu chao. Yaani magonjwa yananipenda mimi, hayakupendi. Una chakula chao. Haleluya. Yeah. So na tabia dhaifu ya kuangalia vyanzo vya vikwazo kutoka nje. Hiyo ni tabia ya watu dhaifu. Wao wanaangalia vyanzo vya kutoka nje kwamba haninyoshei yeye. Lakini hapa tutaangalia jinsi ambavyo wewe mwenyewe ndio kikwazo chako. Ndio maana unapoomba maombi ya Mungu awaue adui zako, Mungu hawaui. Kwa sababu Mungu akitaka aanze kuwa adui wako wa kwanza, anakukuta wewe mwenyewe umepanga foleni tena. Sasa basi tena nikisema nijibu haya maombi ni batili. Namna gani unaweza ukawa na mtazamo ambao unakuzuru wewe mwenyewe? Na huo ndio kweli kwamba kikwazo kiko ndani yako, sawa, hakiko nje. Hata kama ni mashetani, kwani wengine hawawaoni? Unaona, una kitu chao ambacho yanafiti. Alikuja na nimekutana na watu wengi, lakini alikuja mtu mmoja anasema, akanieleza matatizo yake, akasema haya ni mapepo. Nikamwambia sasa, sikiliza, mimi kuyatoa haya mapepo dakika 2-3 kwisha, lakini uwezekano wa kwamba hayatarudi tena sina uhakika. Tumeelewa? Kwa sababu bado una kitu ambacho yanafiti, bado una chakula chako. Tumeelewa? Utafukuza nzi itakimbia, lakini uwezekano wa kwamba nzi hazitarudi ndani ndio kubwa. Sawa? Kwa sababu mle ndani bado kuna chakula cha wale nzi. Sio kwamba nzi wanapenda wewe. So kikwazo kinaweza kuwa ndani yako, sio kinaweza, kipo. Kama unaona kuna sehemu panakwama, siangalie mbali, kiko ndani humo. Haleluya! Ndio lengo la masomo haya, kuvifunua hivyo vikwazo vilivyomo ndani Sababu uhakika ni kwamba tukishautoa mzoga, hata tusipowaomba nzi watoke, watatoka. Wanaweza wakatoka taratibu, lakini watafanyaje? Watatoka. Sawa? Wanaweza wasitoke wote leo kama vile tuliwafukuza wakatoka wote, lakini uhakika watatoka. Ila tukiwafukuza bila kutoa mzoga, hata tukifunga madirisha hatutajua walipitia wapi, tutawakuta ndani wamejaa. Haleluya! Tena tuvifunue hivyo vikwazo vilivyomo ndani, na kikwazo hicho ni mtazamo hasi wa kimaisha. Hicho ni kikwazo kikubwa, mtazamo hasi. Na naendelea leo, naangalia kauli yake moja tu na madhara yake. Mtazamo hasi huwa una kauli moja kwa kusema sistahili kiasi cha kutosha, I'm not good enough, sistahili kiasi cha kutosha. Ako kasentesi kadogo tu, sistahili kiasi cha kutosha. Ako ni mtazamo hasi, na tutaangalia jinsi kalivyowadhuru wenzetu. So Biblia inasema hivi, ilikuwa hapo Farao alipoacha wana wa Israeli watoke kwenda Kanaani, Mungu hakuwaongoza kupitia njia ya Wafilisti, japokuwa ilikuwa ni njia fupi, kwa sababu Mungu alisema watakapokutana na vita hawa wataogopa, watarudi Misri. Unaona, hawa alipowaangalia mtazamo wao kwa ndani. Labda nikwambie hivi, kuna nafsi, kuna roho, kuna mwili. Hizi zote zina content tofauti na yaliyomo ya tofauti. Ukiwa umemwamini Bwana Yesu, aliyemo katika roho yako ni mmoja tu, ni Yesu Kristo basi. Na ukiwa hujamwamini Bwana Yesu, aliyemo rohoni mwako ni shetani basi. Haleluya! Kwa maneno mengine, hii dunia haina watu wa aina mbili, no, ina watu wenye Yesu na watu wenye shetani basi. Hamna mtu wa katikati. Una dini hauna dini haihusiani. Mimi mpagani, sina dini yoyote, hakuna cha dini yoyote. Ni aidha una Yesu moyoni mwako au una shetani moyoni mwako basi. Na content mbili tu ambazo roho ya mtu inaweza ikakaliwa, watu wawili. Haleluya! Sasa roho inaamua uende mbinguni au uende jehanamu. Hiyo ndio roho ile yaliyomo ya rohoni mwako yanazungumzia kwenda mbinguni na kwenda jehanamu. Basi jana nimepita Kariakoo nikakuta mtu mmoja anahubiri, acha kuvaa nguo fupi, unaonesha maungo yako, hizo ni dhambi. Anahubiri mpaka kweli inatoka. Akasema anapoteza muda, anapoteza nini? Hiyo haimsaidii mtu ndani yake akakaa Yesu. You understand? Kwa sababu mwisho wa siku itakachodetermine mtu kwenda mbinguni au kwenda jehanamu ni nini? Nani yupo pale ndani? Si umeelewa? Sisemi watu wavae nguo fupi, ila ile haiwasaidii watu. Pale ni kipengele. Si umeelewa? Sasa nikamwonea huruma, anapoteza muda, anachoka, anahisi akifika mbinguni atavikwa taji. Hiyo sio Injili. Yesu hakuhubiri injili kama hiyo, wala mitume hawakuhubiri injili kama hiyo. Soma vizuri Biblia. Walimwambia hivi, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka. Si ndio? Ndivyo walipomwambia. Kila sehemu walikwenda walimwambia mwamini Bwana Yesu nawe utafanyaje? Wewe na nyumba yako mtaokoka kwa kumwamini Bwana, sio kwa kitu kingine chochote. Nikamwonea huruma, akasema basi tena mwache, sababu nikienda nikimwambia injili sio hii mimi, ataona mimi ndio nimepotea. Kazi kweli. Oh, hiyo ni roho, lakini tunapokuja kwenye nafsi inaamua kiwango na aina ya maisha ya hapa duniani. Umeelewa? Nafsi yako haiamui uende mbinguni au uende jehanamu, haina uwezo huo. Yenyewe inaamua hapa duniani kiwango na aina ya maisha.
Utaishi maisha ya furaha au ya huzuni, ya kuonewa au ya kuonea. Utakuwa jambazi au hautakuwa jambazi, hiyo ni nafsi. Sawa? Japokuwa inaweza ikapokea kwenye roho. Kama roho yako yuko shetani, shetani atatuma ujambazi kwenye nafsi. Umeelewa? Sawa? Kama roho yako yupo Yesu, Yesu atatuma upendo kwenye nafsi. Kwa utajikuta ni mtu mwenye upendo. Lakini upendo, yani ile aina ya maisha unayoishi yale ya upendo yanatoka kwenye nafsi. Haleluya. Oh wow. So tulikuwa na watu milioni 3 ambao Mungu alikuwa na mpango wa kuwapandisha kiwango cha maisha. Sema kuwapandisha kiwango cha maisha. Awatoe kutoka kuwa watumwa wawe watu huru wanaojitegemea. Awatoe kutoka katika kuteswa wawe katika starehe. Watu milioni 3 Mungu aliwaonea huruma walipolia. Mungu akaanza safari ya kuwatoa. Akawatoa Misri. Akawavusha bahari ya Shamu. Alipowavusha tu akasema, japokuwa wametoka, sikiliza sasa hiyo, okay, sijaongelea mwili lakini utaelewa. Miili yao imetoka Misri. Nini? Miili yao. Lakini nafsi zao ziko Misri. Miili yao imetoka utumwani. Nafsi zao ziko utumwani. So hawa hawastahili kuingia Kanaani, kwa sababu Kanaani sio nchi ya watumwa. Ngoja wabakishwe hapa kwanza, utumwa uliopo kwenye nafsi uchujike wote, then wataruhusiwa kuingia Kanaani. Haleluya. Biblia inasema kwamba Mungu aliona kwamba watakapokutana na Wafilisti wataogopa vita, wakarudi wapi? Misri. Kwa nini wanarudi Misri kwenye mateso? Kwa sababu wao yale mateso walishazoea kiasi kwamba wapo comfortable. Simeelewa? Yaani wanajua jinsi ya kuendana nayo. Alisema mahusiano macho kipekee kigumu. Nikutana na watu fulani wawili wanasumbuana kwenye mahusiano. Sasa nikamshauri, wewe achana naye. Ili sikiwake jinsi ya kukodisha kama nikamwambia hapa hamna kitu hapa. Hapa hamna kitu. Achana naye. Nimekuelewa, nimekuelewa. Kanielewa vizuri sana. Baada ya siku ngapi nakuta kama vile wanaendelea kuchat. Nimekuelewa. Sasa nimejua jinsi ya kuendana naye. Watumwa. Sio kwamba yule jamaa akabadilika. Ila yeye amejua jinsi ya kufanya nini? Ya kuendana naye. Unaona? Kwa hiyo huyu hawezi kwenda Kanaani. Kanaani ndoa nzuri, hawezi kuishi ndoa nzuri huyu. Kwa sababu amejifunza jinsi ya kuwa comfortable kwenye matatizo. So atakapokutana sikuelewa na vita, pointi yake ilikuwa hivi, bora hata huyo ninamfahamu. Sikuelewa hiyo point. Anaogopa vita yani sasa hao wengine ambao sijawahi hata kudate nao wala sasa hao si itakuwa kazi ngumu sana. Sema umejua jinsi ya kukaa naye, sawa sawa, endelea kukaa naye. Haleluya. So huyu mtu sasa ataishi utumwani, sio kwa sababu Mungu amemwandikia, ila kwa sababu ameshiba utumwa katika nafsi yake. Ndio utanielewa. Wow. So kitu cha kujua ni kwamba Mungu hana upendeleo. Hiyo ndio pointi ya kunoti. Nimesemaje? Mungu hana upendeleo. Matendo ya Mitume 10:34. Aisee, natamani uelewe, lakini naweza kusubiri muda mrefu. Matendo ya Mitume 10:34. Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Sina unatambua hilo?
Hakika nini? Hakika hii ni fact, ni kweli, hii sio labisha. Hakika natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Haleluya. Bali katika kila taifa, haleluya, bali katika kila taifa, yeah. Bali katika kila taifa mtu amchaye na mtenda haki hukubaliwa na yeye. Haleluya. Katika kila nini? Taifa ya Mungu hana upendeleo. Sikiliza ndugu zangu wa Afrika, Mungu hajapendelea wazungu. Sipendelea. Jana nimepita Kariakoo mtaani kule kwenye dhahabu dhahabu, nikakuta wengi wengi wengi. Hapa nikasema, si Wahindi kwao hapa. Lakini baadaye nikakumbuka, hapana, wewe ni mwana wa Ibrahimu, hutaki kuongea hiyo kauli. Biblia inasema ile ahadi kwamba Ibrahimu atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake. Hata kule Uarabuni ni kwako, na wewe ukitaka nenda kajenge nyumba. Sema wow. Kidogo niwafukuze kwamba yaani sisi tunauza nyanya, wao wanauza dhahabu. Sasa ingekuwa Nyerere, kiwango kilikuja pale pale. Ingekuwa Nyerere yani hao washatoka. Mungu hana nini? Hana. Sio Mungu alisababisha wale Wahindi wauze dhahabu, usiuze nyanya. Hana upendeleo. Hata ukiamua kwenda kuuza dhahabu zinauzika tu. I say. So Waefeso 2:11. Tukazie. Oh God, nataka niongee muda mfupi tu, mbona muda umeenda. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika mkono. Kwa hiyo nikosea kuna ukiachana nayo. Lakini Mungu hana upendeleo. Never. Kwa hiyo sio Mungu aliyesababisha mwingine awe hivi na mwingine awe hivi. No. Sio Mungu. Haleluya. So tunakuja kama sio Mungu sasa ni nani? Biblia hapa inatuambia kwamba Mungu hakuwaongoza kupitia njia ya Wafilisti. Sasa ilikuwa hivi, njia ya Wafilisti inachukua siku 11 kwa kutembea na mguu kutoka Misri kwenda Israeli. Siku ngapi? 11. Lakini hawa walitumia miaka 40 na hawakufika wote. Haleluya. Kwa maana ukifanana na watu kama hawa, jambo ambalo Mungu inabidi akupe ndani ya siku 11, itabidi Mungu akupe ndani ya miaka mingapi? Na pengine napo usilipate. Ni 40, unapunguza. 40, sio 20. Eti ni jambo gani ambalo inabidi lipate ndani ya miaka 11, siku 11? Itakuwa ni jambo la kawaida tu eti. Lakini inaweza likagharimu miaka 40 au nayo usilipate bado. Unaona? Kwa sababu una mtazamo fulani fulani ambao ni hasi. Sasa leo tutaiangalia kauli moja hiyo mtazamo ambayo inasema sistahili kiwango cha kutosha. Hapa nikwambia kwamba hii kauli ndio ilileta anguko la kwanza la Hawa. Hawa kimsingi alichoambiwa ni kwamba haustahili kiwango cha kutosha. Kuna kitu bado umepungukiwa wewe Hawa. Ila ukila hili tunda, utakuwa kama Mungu. Ila mpaka sasa kuna mapungufu mapungufu wewe hapa. Ukikuangalia kuna mapungufu, ila ukila hili tunda. Hawa alipokea mtazamo hasi kutoka kwa Ibilisi. Haleluya, ambayo alimwambia you are not good enough.
Ila ukitenda dhambi huenda angalau angalau sasa. Lakini ukweli ni kwamba Mungu alimuumba Hawa kwa mfano na kwa sura yake. Kwa hiyo Hawa alikuwa anafanana na Yesu katika roho yake, lakini shetani akaja akambadilishia katika nafsi yake, akamwambia haufanani, ila ukila ndio utafanana. Kwa hiyo hii sentensi sio ile mama, ni kubwa sana, ni kubwa sana hii. Iliwahi kutuletea matatizo makubwa sana hii sentensi. So utawajuaje watu kama hawa? Au utajijuaje kwamba tayari na au utaiondoa? Si kama kwa sio watu wanasema hawa ndio walioandikiwa mafanikio. Haleluya. Kila mtu anaongea mamsho. Haleluya. Ukiona watu wanasema hawa ndio walioandikiwa, huyu tayari miaka 40 na nusu yuko hasi. Kama yuko bustani ya Edeni sasa hivi anaishi maisha mazuri, mpe muda, atarudi huko, sababu bustani ya Edeni haikai na watu kama hao. Haleluya. Hawa ndio walioandikiwa Bwana, hawa ndio wameandikiwa. Wazungu washaandikiwaga wale tangia zamani, walishaandikiwa. Waliandikiwa na nani? Mwafrika bana alishaandikiwa maisha ya chini. Najua huyu hata kama saizi yuko Edeni atafukuzwa huyu, hastahili kukaa Kanaani, huyu ni mtumwa wa Misri. Haleluya. Au unasema kama Mungu angenipangia ningepata. Eh? Haleluya. Kama Mungu angenipangia maisha mazuri ningeyapata. Ujana wangu ule ule ningeyapata. Kama Mungu angeniandikia. Huwezi kushindana na Mungu bwana. Lakini Petro alishatuambia hakika. Nini? Hakika Mungu hana upendeleo. So, hii yote inakuwa inafunua baadhi ya vitu. Inamaanisha kwamba utapata kila kitu hata ambavyo Mungu hajakupangia. Nazungumzia kiwango cha maisha. Nazungumzia nini? Sizungumzii kwamba uolewe na mzungu wakati ushaolewa au ujinga. Nazungumzia kiwango cha nini? Cha maisha. Sawa? Nazungumzia kukamilisha kusudi la Mungu. Simaanishi ufanye yote maisha yote ovyo ovyo. Mfano hujaandikiwa kunywa pombe leo. Usiende kunywa kwamba chochote tu kile, hicho hujaandikiwa, kiache. Tunazungumzia kiwango na aina ya maisha ambayo ni Kanaani fulani hivi, ni kambingu fulani hivi hapa ardhini. Haleluya. Nakuwa kama vile unaishi mbinguni, kama yaani inakuchanganya kama sasa huko mbinguni kutakuwa kuzuri kuliko hapa kweli? Au Yesu aniache tu hapa hapa. Niache tu hapa hapa, mbona kama hapa hapa tu ni pazuri. Haleluya. Mtu mmoja alikuwa sio alikuwa anaishije, lakini hakushawishika kabisa kwamba mbinguni kutakuwa kuzuri kuliko anavyoishi. Akamwambia, hapana, mimi Yesu Bwana, mimi siamini bwana. Mimi naona hapa naishi vizuri sana. Akamwambia Mungu, nataka unionyeshe huko mbinguni kwamba kweli ni kuzuri kuliko haya yanayoishi sasa hivi. Akaenda kabisa porini kufunga na kuomba. Ghafla akatokea mbinguni. Akaanza kushangaa zile mandhari, shangaa lile ua. Anashangaa, akatoka pale akapeleka, akashangaa vitu kama, akamuuliza, unafikiri umekaa dakika ngapi hapa mbinguni? Akasema kama dakika 20. Akasema sawa, rudi. Anarudi akuta pori limebadilika, kitu ambacho sio cha dakika 20. Anarudi mjini anakuta kulishabomolewa majengo, yalishajengwa mengine, barabara zilishawekwa lami. Ndani ya dakika 20 rudi nyumba yake yenyewe haipo, watoto wake hamfahamu mtu hata mmoja. Ibidi aanze kuuliza, jamani, kwa fulani ni wapi? Hatujui. Kwa fulani hatujui, kwa fulani hatujui. Ikabidi aanze kuuliza, sasa itakuwa nimekaa chini. Akaanza kuuliza Vitoto vidogo vile alivyoviacha. Mwambie kwa mzee fulani ni pale. Kumbe amekaa miaka 20. Akifikiri amekaa dakika ngapi? Sasa tuiache. Lakini naonyesha jinsi gani ambavyo mbinguni ni kuzuri. Na Biblia imetuahidi sisi tutatesa kuanzia hapa, ndio hapa kuelekea wapi? Huko. Lakini kuna vitu vinaweza kuzuia. Anyway, so kuna watu kama wanasema kama Mungu angeniandikia ningepata. Anamnyoshea Mungu nani? Kidole. Ajinyoshee yeye, anamnyoshea Mungu. Kulikuwa na watu fulani, yeye na mchumba wake. Sasa mwingine akawa analalamika kwamba fulani bana anafanya sio sawa, mimi nitamwacha. Yule mwenzi alichojibu kusema kama Mungu amenipangia wewe utanioa, utanioa tu. Sasa anakwambia jirekebishe. Sasa kama Mungu amepanga itakuwa tu. Ana shida kubwa wewe. Utaachwa. Sikiliza, sio kila kitu mpango wa Mungu kinafanikiwa. Usipotoa ushirikiano kitafeti. Sawa? Hakuna mtu ambaye Mungu amemwandikia kwenda jehanamu. Lakini wasipotoa ushirikiano kwa kupokea wokovu, wataenda kabisa, watatumbukia hivi. Lazima utoe ushirikiano. Haleluya. Anyway, tazama. So huo mtazamo wenyewe unakuwa unaonyesha tu kwamba sistahili kiwango cha kutosha, ndio maana niko hivi. Na wanaonyeshea Mungu kidole. Kama Mungu asingepanga, hivi kuna mpango wote wa Mungu ambao unashindikana? Hamna. Itakuwa hivi ndivyo alivyopanga Mungu. Nimeshangaa sana kadri siku zinavyozidi kwenda. Tunafuatilia hata nakuta kuna watu wengine wana hela nyingi nyingi. Unageuka pembeni unakuta kuna watu wana njaa. Hii dunia vipi? Yaani kuna wengine yaani kula chakula cha mchana muujiza. Unaona? Kati kuna wengine wanaenda Dubai wakaspendi wiki mbili za mapumziko, anaenda zake sasa kwa kurudi anapitia Uingereza alafu ndo anarudi Tanzania. Wengine kula chakula ni muujiza yani. Inabidi watumie andiko la Mathayo vizuri, waclaim imani wakili vya kutosha ndio wapate chakula. Mungu hawa na wenyewe uliwaumba wewe au wengine kuna mtu aliwatumbukiza Mungu? Hapana, hata upendeleo. Haleluya, hana upendeleo. Kwa hiyo mtazamo huu sasa unakuwa unajaribu kunyosha kidole kwa Mungu, kwa shetani. Na mtazamo huu unatoa mambo ya uongo. Kwanza inaonyesha kwamba maisha ni ya kubahatisha, yaani kama vile hauna control, kama vile vitu vinatokea vyenyewe vyenyewe. Sawa? Unakuwa unamjengea mtu kwamba maisha ni ya kubahatisha. Unaweza tu ukabahatisha ukajikuta huko pazuri, au ukabahatisha kuta umedondoka tena. Tajiri mmoja wa Marekani alikuwa anaitwa Henry Ford. Mpaka leo makampuni yake yanaendelea. Kuna magari ukiona huko njiani yameandikwa Ford. Ni jamaa mmoja wa Kimarekani miaka hiyo. Jamaa alisoma, alishia si darasa la 4. Yeah. Anyway, hivyo lakini alifanikiwa kuwa tajiri namba 1 duniani enzi zake. Siku moja akasema kauli moja, akasema, kilinyang'anya mali zote nilizonazo zote zote zote, ukaniacha hivi, ndani ya muda mfupi tutakuwa tajiri namba 1 tena.
Umeelewa? Ni muda tu, inaweza ikachukua miaka hata 10, hata 20. Lakini nitakuwa tajiri namba moja tena. Sio tena? Wakati kuna watu wanapambana na nini? Chai. Wamesahau walikunywa mara ya mwisho lini chai. Jamaa anakwambia hata mkininyang'anya kila kitu. Hii ndio inasababisha watu waanze kuloga. Kwa nini wanaloga? Kwa sababu wanahisi kwamba hayawezekani mambo. Sikiliza. Hii inasababisha watu wewe, anyway, ngoja tafadhali. Hivi inayafanya maisha yaonekane ni ya kubahatisha, lakini si kweli. Angalia, angalia, angalia Mithali 3:19. Biblia inathibitisha wazi. Mungu hakuumba dunia hii iende kwa namna ya kubahatisha. No. Mithali 3:19. Kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi. Kwa nini? Kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Kwa nini? Kwa akili. Mimi ni akutupia tupia tu mimawe na mivumbi tu rusha. Alipangilia. Haleluya. Ndio maana kila mwezi wa sita kuna baridi, kwa sababu alipangilia. Asingepangilia tungeshindaga tu mara mwezi wa sita joto kali, yaani vitu vingekuwa havieleweki. Alipangilia. Haleluya. Kwa sababu unafanya unapingana na hii. Nataka ujue kwamba maisha yanaenda kwa kanuni. Jaribu kuziba pua na mdomo saizi. Dakika 5 uchukue. Jamani, mambo hayaendi kwa kubahatisha. No. Hayabahatishi. Haleluya. Yamewekewa taratibu zake kisheria. Lakini namba mbili, mtazamo kama huu unapoteza tumaini. Unapoteza matumaini kabisa. Bali kwambie, kwa nini watu wanaiba? Si kama itana waizi au wahi kwa mwizi au bado kuendelea siku. Lakini kwa nini watu wanaiba? Hawana matumaini. Sawa, kwamba na yeye anaweza kupata hela kama vile, hana matumaini hayo. Ndio maana anaiba. Anaiba akimaanisha I'm not good enough, siwezi kuyafikia hayo mambo, sina uwezo huo. Sikiza nikwambie, usiibe hata mia, kwa sababu unapoiba unamaanisha una uwezo wa kuipata mia. Umeelewa? Hapo sio mchawi anakuja kukuloga, unajiloga mwenyewe. Unapoiba unajiloga. Unajua kuna watu wengine, si mimi nafanya deliverance. Mungu amenijalia na uwezo wa kuyaona mapepo na maroho. Lakini kuna watu hata sionaji maroho, lakini wana mateso. Ila nikiangalia hayo mapepo yamejificha wapi? Hata siyaona, ila ana mateso. Kwa sababu anaadhibiwa na sheria hizi. Hizi hazihitaji pepo mchafu aje. Ukishaiba umeshaiambia nafsi yako sina uwezo wa kupata. Umeelewa? Ukishasema sina uwezo wa kupata, inabidi usipate. Sawa? Watu wanahisi kwamba anaiba tu kwa ajili ya Mungu. Sio kwa ajili ya Mungu. Mimi nakwambia tena, Mungu habadiliki chochote, uibe usiibe, iko vile vile. Anaiba anakuja, nitaomba maombi ya rehema. Shauri yako. Haya maombi ya rehema naye anawapa watu kiburi. Wanatenda dhambi, wanambia jioni nafanya nini? Naomba maombi ya rehema. Hayapo kwenye Agano Jipya, nikwambie tena. Hamna kitu kama hicho.
Acha wizi basi. Useme taiba. Hamna hiyo. Utaadhibiwa na sheria hizi. Kwa sababu ukishaiba utakuwa umepanda mbegu kwenye nafsi yako ambayo inasema siwezi kupata. Ukishasema siwezi kupata, wewe ulimwengu utahakikisha unaziondoa zile hela. Sababu umeshasema nini? Siwezi kupata. Umeelewa? Mwangalie mwizi yoyote, itabidi akaibe tena. Kwa nini anarudi tena kuiba? Kwa sababu alishasemaje? Siwezi kupata. Ni maana majambazi hawaachi ujambazi, kwa sababu tayari kwenye nafsi yake kuna kitu kinasema siwezi kupata. Kwa hiyo itabidi arudi akafanyeje? Akaibe tena. Na kweli hatapata. Ndio maana inabidi akaibe tena mpaka anakufa, yani anaibaka, mara anachoma moto, ndio maisha yameishia. Haleluya. Sikiliza, usiibe. Sio kwa ajili ya Mungu, kwa ajili yako. Sawa? Usiibe hata 5,000, usiibe. Kwa sababu utakuwa umeiambia nafsi yako siwezi kupata 5,000. Itabidi 5,000 zote ziende ukimbie. Ila utakapokuwa hauibi, unakuwa unaiambia nafsi yako hiki kitu kidogo sana, naweza kupata. Hiki kitu kidogo sana kwangu, kitu kidogo sana naweza kupata. Haleluya. So mtazamo wa tumewaondolea watu wengi matumaini, wanaishi wakijua kwamba hawawezi kupata, ndio wanaojenga kwa njia nini ya kuiba. Anyway, natamani siku moja je niongelee wizi tu kama wizi. Sahi kanisa vipi? Ongelea wizi ndio. Kuja kuombea wanasema wizi ndio. Wizi ndio. Wizi unawakwamisha watu pale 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 pale. Sio mpaka umwibie shangazi, hata kumwibia Mungu tu. Fungu la kumi utoe, unamaanisha ile 10 kwako ni kubwa mno, huwezi kuipata. Huwezi kuipata kwa maana 10,000 naibania huko. Muda wa fungu la kumi naangalia huko. Unajikomoa mwenyewe. Sasa unajaribu kuiba. Unapoiba unamwambia Mungu siwezi kupata. Na hii dunia itahakikisha upate. Wewe nikwambie hivi. Twende, unajua historia inaonyesha hivi, matajiri wakubwa pale Marekani wanaamini katika kutoa fungu la kumi. Yaani sio wanaenda kanisani hao waendeaje wengine, lakini wanaamini katika kutoa fungu la kumi. Mtu kama Rockefeller na nani walikuwa wanatoa fungu la kumi. Sasa sikiliza, fungu la kumi lao ilikuwa sio 100. Hivi mtu unapokuwa tajiri namba moja hapa Tanzania, fungu lako la kumi ni shilingi ngapi? Wewe unaona ukitoa fungu la kumi kama utakuwa mchungaji mwenyewe yule hela zote hizi. Shauri yako. Yaani yule hela zote hizi yeye atafanya nini? Hata kama nitazitupa shimoni, hiyo haikuhusu. Wewe kule umejaza kwamba hizi ni hela ndogo sana, naweza kuzipata. Ila unasema nikamwambia yule milioni 20. Yule kwa kumkadiria mbili zinamtosha. Umejiadhibu. Biblia inasema kwa sababu hiyo atakuja yule alaye na hutaweza kumkemea, kwa sababu yuko level ya Mungu. Ila utakapotoa, mimi Mungu nitamkemea, sio wewe. Huyo hayuko level yako, kwa sababu mimi ndo nimemruhusu. Kwa sababu huyu anadili na sheria. Haleluya. Yaani huko ni kumwibia Mungu, lakini hata kumwibia kondakta usimwibie. Hata kumwibia bosi wako usimwibie. Haleluya. Usimwibie kwa sababu utajiadhibu mwenyewe.
Simama, simama. Najuaje kwamba Mungu alikuandikia haya masomo yote? Au shetani anataka usiyapate? Utajuaje? Nilikuwa nawaza kwamba napofundisha imani, lakini watu wengine hawaelewi. Nilijiuliza muda mrefu sana. Mpaka kuna wengine niliwahi kuchukia, nikateleza ulimi, nikakuta nimesema, hivi nyie mna matatizo gani? Kila siku mnafundisha imani, kila siku leo mnaumwa malaria, kesho nyie mna shida gani? Aisee, alichukia wa kutosha. Nikasema, nimeteleza vibaya sana. Wewe mwenyewe na wewe una roho ngumu. Nikasema, nimeatibua. Lakini kwa nawaza, kwa nini watu wengine hawaelewi somo la imani? Hivyo juzi tunamtafakari mtu mmoja, Mungu akanipa funuo. Anambia mwanangu, kuna hatua hizi tatu ili imani iweze kuleta matokeo. Lazima mtu huyu awe amepitia hatua tatu. Ya kwanza inaitwa semeni desire, matamanio. Sijui tuiwekeje kwa Kiswahili. Imenitoka. Shauku wa hiyo ndio bana. Shauku ndio namba moja, kwamba mtu anatakiwa awe na shauku kwanza kabla hata hajafundisha imani, awe na shauku. Ana shauku. Kuna mtu mmoja alikuja anataka Mungu ampe mtoto, lakini hataki ndoa. Yaani hataki kabisa mambo ya wanaume kuolewa, hataki kabisa. Sasa jinsi ya kumwombea, ya kumfundisha awe na imani kwamba Mungu atampa mume ilikuwa shughuli, kwa sababu hana nini? Shauku. Nilifundisha, ninachotaka nivae tu. Haya, uje kesho. Hana shauku. Kwa hiyo huwezi kupandikiza mbegu ya imani pale haiwezi kuota. Amekosa hatua ya kwanza. Na Biblia inapiga muhuri wa kusema Yesu akawaponya wale waliokuwa na haja ya kuponywa. Ni shauku, waliokuwa na shauku. Yaani hatua ya kwanza uwe na shauku. Sawa? Utajuaje kama na shauku? Ni pale ambapo nasema kiwe kifo, kiwe kulala njaa, kiwe nini, nimesema hivi, hiki kitu nitakipata kwa gharama yoyote. Wewe una shauku. Ila tu unasema kwamba tutaangalia mazingira. Wewe hauna shauku. Wewe toa nje. Kwa hiyo nataka niambie kwamba mtu ambaye anaweza akaipokea mbegu ya imani kwamba mimi nitapona huu ugonjwa, kwanza awe na shauku kwamba hivi huu ugonjwa nitapona, yaani iwe kwenda Marekani kwa Joshua taenda, iwe si kwenda si wapi si Nigeria taenda, yaani yule mwenye shauku anaweza akapokea mbegu ya imani. Lakini yule ambaye hana shauku kwamba nikipona sawa, nisipopona sawa, usihangaike, huyo hawezi kupokea. Wow. Kanifungua sana. Lakini kaja hatua ya pili sasa, ndio hii kwa naongelea tumaini. Shauku inapandikiza tumaini. Tumaini nasema kuna siku nitakuwa tajiri. Mimi huyu unaniona, kuna siku dunia nzima itakuwa imeniangalia na niangalia. Hilo ni tumaini. Mimi sitakufa hivi au wapi? Mimi niangalie, sitakufa hivi unavyoniona. Takufa nilikuwa nimejenga ghorofa, nimeinua zaidi chini, yaani hayo ni matumaini yanaongea. Sawa. Kuna siku mimi nitaolewa, huyu hapa mimi. Una miaka 70 sasa hivi. Endelea kuangalia. 70 80, mimi nakwambiaje? Ili unayeniona nitakuwa kwenye sherehe. Huyu ana matumaini. Ila asingepata kama asingekuwa na shauku. Kwa amevuka hatua ya kwanza ya shauku. Shauku imejenga nini? Matumaini. Haleluya. Sasa huyu aliyefika ngazi hii ndio anaweza kupandikiza hatua ya tatu ambayo ni imani. Sasa sikiliza, matumaini huwa hayaleti matokeo. Sawa? Kinacholeta matokeo ni imani.
Umeelewa? Matumaini hayaleti. Kuna watu wanasema nitaokoka kuna siku, na wamekufa wameenda jehanamu. Umeelewa? Kwa sababu ulikuwa na matumaini. Kinachookoa ni nini? Imani. Tofauti ya imani na matumaini, matumaini nasema kuna siku nitapokea. Imani nasema nimepokea. Hiyo ndio tofauti. Haleluya. Lakini sasa mtu hawezi kufikia kwenye nimepokea kama huku hizi mbili hana. Haya. Haleluya. Anyway, lengo langu leo ni kuongelea matumaini. Naongelea matumaini, naongelea matumaini. So, mtu mwenye mtazamo hasi sasa hana matumaini kwamba naye anaweza kaa sehemu fulani. Kuna siku inaweza ikatokea. Haleluya. Na mtu mmoja alikuwa amenipigia simu kana nisikia sio aliota nini, nikamwambia hivi, Mungu anasema wewe ni kiongozi wa serikali. Eh? Mimi na serikali wapi na wapi? Mimi ni mwalimu wa chekechea ya maisha mtoto. Kabia hiyo ndoto hiyo inasema hivi, wewe ni kiongozi wa serikali. Si unaona hapo? Sasa ndoto inaongelea imani kwa sababu anajiona akiwa kwenye, inaongelea imani kwamba tayari ni kiongozi wa serikali. Lakini kwa nini unafeli? Unafeli kwa sababu haina vitu viwili. Haina shauku, atamani kabisa. Sawa? Lakini pia hana matumaini, hakuna siku aliwahi kuwaza kwamba mimi naweza nikawa kiongozi. Yaani hajawahi hata kwa amekosa hivi vitu viwili. Kwa ile namba 3 ya imani inafeli. Sikiliza. Mungu alishatufia pale msalabani. Msalabani Yesu alibeba magonjwa yako yote yote. Msalabani Yesu alibeba umaskini wako wote. Msalabani Yesu alibeba kila aina ya mateso ambayo mwanadamu anaweza akapitia hapa duniani. Lakini kwa nini yanaendelea? Vitu vitatu. Ni kweli kwamba kinacholeta matokeo ni imani, lakini imani haiwezi kuota sehemu ambapo hapana shauku. Lakini kubwa zaidi, hapana matumaini. So naongelea matumaini. Unapoiba unang'oa matumaini kwako, unayaondoa kwa nguvu. Unakuwa unasema hivi, mimi ni wa hivi hivi. Kile kiwango unachoiba ndicho unachosema kwamba mimi ni kuanzia hapa kushuka wapi. Haleluya. Unapoiba alisema pale unaongelea wezi, kwani wezi wako mbona wezi hamna? Eh? Wewe na shetani akitoka hapa atakujaribu kuiba milioni 200. Ah, kweli kazi yako kweli. Milioni 200 hizo kwa ukiklik tu hizi hela zote za benki zinaingia kwenye akaunti yako na hakuna atakayejua. Ukiona unatamani uklik, maana yake unajiambia hivi, mimi sina uwezo wa kupata ngapi? Milioni 200. Kwa hiyo kuna mtazamo hasi ambao unasema sistahili kiasi cha kutosha. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuvusha pale. Lakini uzuri wa dunia na yenyewe itahakikisha hizo milioni 200 zinaondoka. Sababu kitendo cha kuziiba ni kumaanisha hauziwezi. Zitapeperukia zitakapopeperukia hatujui. Huenda ukajenga ghorofa likanyang'anywa. Ni kiwanja sio chako, sijui nini, kesi mahakamani ukashindwa, imeenda. Sasa unajua hela zinaondokaje? Zinaondoka. Zinaondoka mara kigari kimepata ajali, kimepinduka, hakuna cha kuokota pale, labda ukauze chuma chakavu. Zinazidi kwenda. Zitaondoka mpaka zitabakisha vile vile. Pale pale ulipokuwa una uwezo wa kutoa fungu la kumi, pale ndio utabaki vile vile. Kwamba huyu fungu la kumi la milioni 3 amelimudu. Sasa hapo tuendelee. Haleluya. Oh. Anyway, so kwa nini wale watu walitumia miaka 40 Safari ya siku 11. Sikiliza, sio issue na Mungu. Tatizo alikuwa na Mungu wala na muda. Jamani, muujiza wa siku 11 kwa miaka 40 ni mkubwa sana. Pia na maana kwamba kitu ambacho unaweza ukakipata kwa miaka 40 pengine Mungu anaweza kukupatia ndani ya siku 11. Lakini are you ready? Uko tayari? Eh? Mtazamo wako una fit muda mfupi wa namna hiyo. So Mungu aliwachelewesha akiwasubiri wabadilike. Tumeelewa? Nimesemaje? Yeah. Lakini hata hivyo, katika watu milioni 3 waliobadilika ni wawili, na ndio walioingia Kanaani. Sijua ni Mungu anatuchelewesha au ni shetani, lakini vyovyote vile unasubiriwa wewe badilike. Wewe ndio unayesubiriwa. Usimsubirie Bwana. No. Kwa sababu Bwana naye pia anakusubiri wewe. Mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anaitwa Yeoman. Alikuwa na kauli yake moja, anasema nikifanya maombi nikaona hakuna kinachobadilika, kwa sababu najua mimi ndio nayetakiwa kubadilika, sio Mungu, naanza kubadilika kulingana na kile nilichoomba. Nikishamuomba Mungu nipatie kitu fulani, alafu nikaona kama hamna kinachobadilika, naanza kubadilika mimi. Tuweke mfano, nikimwomba Mungu anipe gari, japokuwa sina maana gari ni kitu cha maana sana, ni kitu cha kawaida tu, lakini tuweke mfano, nikaona kama vile yani, naanza kubadilika mimi. So hakuna mabadiliko yoyote upande wa Mungu. Najifunza udereva, naanza kuongea kama mmiliki wa magari. Haleluya! Kwa sababu sio Mungu anayebadilika, no, ni mimi. Na kitendo cha kwamba mpaka leo hajafika ni kwamba I'm not suitable, yaani sifanani. Haleluya! Sifanani, fanani au fanani fanani kama boss. So Mungu atakupaje kampuni? You understand? Au fanani fanani, unafanana fanana na mtumwa fulani, mtu ambaye hajielewi. So tutakuweka huko huko. Hey, say. Haleluya. Mambo tu mengine haya. Watu wengine sio wana hekima za Mungu au namna gani. Siku moja tulienda kuuliza kaka yetu mmoja. Alikuwa ameshatangulia amefungua kampuni la umeme. Sasa tukawa tunataka na sisi tufungue kampuni. Tukaenda kumuuliza yeye kwamba unafanyaje fanyaje? Basi akatuambia mtatakiwa muingie mikopo. Ni mawazo yake tu, lakini yanaweza kuwa na busara hata mbili. Akasema kwa sababu mkiomba tena ukaenda pale na gari bovu ya baya baya kawaida sana, wanakadiria ile tenda ni ya milioni 500, hawakupi. Kwa tukakuta pale amenunua gari cha Hilux. Inabidi nifanye nami mikakati. Siku tunapoenda kuomba nani tena, naenda na gari, nakuta gari zimepaki pale na mimi napaki pale, wananifikiria. Simeelewa? Ameanza kubadilika yeye kwanza kabla ya kuyabadilisha ni mazingira, na kwa mtindo huo anapata tena.
Haleluya. Sasa wewe endelea kuwa mchapchapu, akuomba tena. Akwambia unaomba kazi ya kufagia au unaomba tena? Mbona kama sijakusikia vizuri? Haleluya. Oh, umeenda mbali. Haleluya. Sawa, maliza kwa kusema kwamba safari iliyochukua miaka siku 11 Yusufu na mke wake toka Israeli kwenda Misri walitumia siku 11 na kukiwa na mtoto mchanga. Safari hii hii watu milioni 3 iligharimu miaka 40, na hata hivyo hawakufanikiwa, kwa sababu ndani yao walikuwa wanasema we are not good enough, hatuwezi sisi kupambana na Wafilisti, hatuwezi sisi, hatuwezi. Na Mungu aliwakalisha miaka 40 akiwasubiri waiondoe hiyo sentensi, na hawakufanikiwa kuiondoa. Habari mbaya ni kwamba walifia jangwani. Haleluya! Habari njema ni kwamba sisi yameandikwa mambo hayo ili kutuonya mapema sana, tukajiepusha na mambo kama hayo, tusipatikane miongoni mwa watu ambao wanaogopa Wafilisti. Tunajua kwamba Wafilisti ni watu gani? Wafilisti anaweza kuwa TRA. Nikuta mtu mmoja anasema nikipata hela tu cha kwanza natoa fungu la kumi, sawa, alafu hao TRA tutapambana nao. Wewe ungefanya hivyo, cha kwanza ungewalipa TRA, alafu ungesema Mungu asubuhi awamu ijayo. Haleluya. Sasa nikipata hela cha kwanza, alafu naanza kuangalia sasa, hii iliyobaki sasa, hawa ngoja tupambane nao hawa. Ndio maana yule jamaa anaendelea kuwa tajiri. Aisee, sio kwa kuzungumzia utajiri, lakini sio mbaya kuwa tajiri, sio dhambi. Yeah. Mtu mmoja akasema wahubiri wa leo wanaacha kuhubiri watu wakae sawa na Mungu, wanahubiria watu utajiri. Nikasema kitu walichosahau kwamba kuwa tajiri pia ni kuwa sawa na nani? Kwa sababu Yesu alifia umaskini pia. Unapokuwa maskini hauko sawa, kuna kitu msalabani umekichukua wewe, kiache pale pale, kinaitwa umaskini, kiache pale pale. Mwambie mwenzio uache umaskini pale pale, magonjwa yaache pale pale, dhambi pia ziache pale pale. Haleluya! Tukiwa na maana kwamba, sikiza, sikiza hii hapa, ni mawazo tu. Dhambi ni magonjwa ya roho, eti malaria ya roho. Alafu malaria ni dhambi ya mwili, eti umaskini ni dhambi ya maisha. Kwa sababu hivi vyote vitatu viliishia pale msalabani. Vinafanya nini? Hizi dhambi hizi. Hamna bwana. Sio kasema sisi maskini hatutaingia mbinguni. Haihusiani kabisa. Haihusiani. Kwenda mbinguni ni kumwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Hebu piga kelele, sema ninastahili.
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 Haleluya. Sema tena ninastahili.
Ninastahili.
Sema ninatamani.
Ninatamani.
Nina shauku.
Nina shauku.
Nina matumaini na ninayo imani kwamba Bwana ananibariki.
Nina matumaini. Na ninayo imani kwamba Bwana ananibariki.
Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu makofi. Simama mahali ulipo.